Karibu tena Mwana Cliff Media, karibu tuendelee kujuzana stori zote mbalimbali ambazo zinaendelea kutrendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na zile ambazo zimeweza kutufikia mezani kwetu siku ya leo. Sasa tumeona hili ambalo linaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni issue ya Diamond Platnumz na Bibi Zuchu. Kumekuwa na maneno mengi sana ambayo yamekuwa yakizungumzwa na tumeona pia Zari pamoja na Hamisa Mobetto wameweza na wenyewe kumrushia maneno machafu au kumkejeli Bibi Zuchu. Lakini haijaishia hapo, tuliona pia siku ya jana mamake Diamond Platnumz ambaye Mama Dangote aliweza kufika nyumbani kwa Zuchu akiongozana na Romy Jons, lakini yote hii ni kwa ajili tu ya kuweka mambo sawa, ikiwezekana Zuchu aweze kurudi nyumbani kwa Diamond Platnumz. Sasa leo limezuka hili hapa jipya. Hili bwana ni kuhusu GIGY Money. GIGY Money tukumbuke tangu zamani alikuwa na mvutano mkubwa sana kati yake yeye na Zuchu na Diamond Platnumz. Na hii yote imetokana tu Zuchu mara kadhaa kumpigia madongo GIGY Money na kusema kwamba GIGY Money amekuwa akimsumbua mara kwa mara Diamond Platnumz, na hiyo ni kitu ambacho kimepelekea GIGY Money kukasirishwa, na mara kadhaa pia tumeona GIGY Money akiingia Insta Live na kuanza kuwatukana Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake Zuchu. Sasa leo GIGY Money ameanza kufunguka na kusema kwamba Zuchu ni mwanamke gani? Diamond anaonyesha kila namna ya kutaka kujitoa kwako, lakini Zuchu umeonekana kama ni mtu fulani hivi ambaye king'ang'anizi. Maana wewe hutaki kuachwa, yani unang'ang'ania licha matukio yote ambayo Diamond Platnumz anakuonyesha, lakini bado unaendelea kumng'ang'ania. Na neno king'ang'anizi au king'ang'a limetoka kwa Harmonize. Harmonize aliweka Insta story yake na kusema Zuchu bwana, wewe ni king'ang'anizi, yani kwa nini unakuwa unafanywa matukio ambayo sio mazuri kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini bado unaendelea kuwa king'ang'anizi kwenye mahusiano? Kwa nini usi move on na nini na vitu kama hivyo hapo? So GIGY Money amepigilia msumari wa moto hapo hapo na kumwambia Zuchu, na bado yani hayo ambayo anakufanyia Diamond sasa hivi ndio kwanza picha linaanza. Utafanyiwa mengi na makubwa ya kudhalilisha kama utaamua kufocus na maisha yako, kwa sababu Diamond ni mtu ambaye akishakutumia mwisho wa siku anakubullshit, anakutema tu na maisha mengine yanaendelea. Kwa sababu GIGY Money anasema kwenye mahusiano ya Diamond alikuwepo Hamisa Mobetto, na ukimwangalia muonekano wa Hamisa Mobetto na Zuchu ni vitu viwili tofauti. Lakini pia Diamond alikuwa na mahusiano na Zari, Diamond akawa na mahusiano na Tanasha Donna. Why wewe unaendelea kumng'ang'ania licha ya matukio ambayo anakufanyia? Kwa hiyo ifike time uangalie maisha mengine. Hiko ndo kitu ambacho amekisema GIGY Money, kwa sababu Zuchu sasa hivi ameshaondoka kwa Diamond, yupo nyumbani kwao, na bado ule mvutano kati yake na Diamond unaendelea. Tumeona pia Diamond amemunfollow Zuchu na Zuchu naye akaenda Instagram akamunfollow. Na upande wa pili Zuchu na Diamond ni bosi wake kwenye lebo ya WCB, yeye ni bosi wake, na kwenye mahusiano au ni mambo yao binafsi. Kama bado hujasubscribe, mimi nikuombe tu unaweza kusubscribe, lakini usisahau kugusa alama kengele. Hii itakusaidia wewe kupata update zetu pindi pale sisi tunapokuwekea.